Kuna nini magazetini?
Mtazamaji wa Niuweza TV, ni matumaini yangu ni mzima. Sasa nikukaribishe katika kipindi cha magazeti. Jina langu ni Ramadhani Shawali na moja kwa moja naanza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ikisema timu ya mageuzi TANESCO, Samia wafyeka vigogo, alisuka shirika upya, Makamba ateua wajumbe. Ni habari ambayo naipata katika gazeti la Mwananchi. Kishindo cha hotuba Afrika, changamoto zinazowasubiri viongozi wapya zatajwa. Ni habari ambayo naipata katika gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mzalendo, ziara ya heshima ni Rais Samia Umoja wa Mataifa, mapokezi ya Watanzania waishio Marekani, viongozi mbalimbali yanayoridhisha, inatengeneza fursa kwa wawekezaji biashara nchini. Profesa Mark Mwandosya asema rais wa Tanzania anaosimama watu wanatulia kumsikiliza. Balozi Sanga asema hotuba ya rais imeendeleza historia nzuri ya kimataifa. Habari kamili unaipata katika gazeti la Mzalendo ukurasa wa pili. CCM ya baini dhuluma ununuzi wa mahindi ni habari ambayo unaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3 gazeti la Mzalendo. Mwanzo mwisho safari ya Kisela Angela Merkel ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Mzalendo. Katika gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa inasema Rais Samia azisuka upya TANESCO REA. Ngoja nikusomee kiundani zaidi katika habari ambayo imeandikwa hapa. Afanya mabadiliko makubwa ya kiuongozi, aifumua bodi ya management yote, amteua Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO, Omari Isa akiwa mwenyekiti wa bodi. Hassan Sadi aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wakala wa umeme vijijini, yani REA. Habari kamili unaipata katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa 4. Machinga wagoma kuhama maeneo yenye wateja. Umi aonya matumizi ya nguvu kuwaondoa. Lakini kuna habari hapa imeandikwa maarasi wajipanga upya, chanjo za bakiza mwezi mmoja kuisha muda wake. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Biteko apigilia msumari wafanyabiashara Tanzanite kuhamia Mererani. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 6 gazeti la Jamvi la Habari. Bilioni 1 za karabati uwanja wa ndege ya Arusha. Unaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5 katika gazeti la Jamvi la Habari. Katika gazeti la Habari Leo Jumapili ya leo, kauli ya Samia yasema nitatekeleza niliyosema UN, aomba ushirikiano wa Tanzania, mamia da wajitokeza kumpokea. Kuna habari nyingine hapa ikisema Majaliwa, bima ya afya kwa wote itatukomboa wengi. Kuna habari nyingine ambayo unaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 2 yasema aifumua aisuka upya TANESCO. Bila shaka ni ile habari ambayo nilikusomea kiundani zaidi kuhusu uteuzi wa viongozi katika shirika la TANESCO. Sasa nigeukia upande wa habari za michezo na burudani, na sasa hapa nina gazeti special kwa ajili ya michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa inasema e bwana, Yanga hii tamu, inagusa inaachia alafu inafunga. Juma Diara moto, Bwalya Kanute wakiwasha. Ni habari ambayo unaipata hapa juu kabisa katika gazeti la Mwanaspoti ikiwa imewekwa maandishi ya kijani na njano. Imeonyeshwa namba 6 ni idadi ya mataji ya ngao ya jamii ambayo Yanga imebeba hadi sasa tangu mwaka 2001. Lakini anaonekana hapa mfungaji wa goli Mayele baada ya kupokea pasi ya upendo kwa kiungo aliyezaliwa upya Farid. Tunaambiwa hapa spidi ya mpira ni kilomita 60 kwa saa, umbali ni yadi 16, goli ni 1-0. Katika gazeti la Mwanaspoti tunazipata habari hii hapa juu kabisa. Chama Luis watajwa Msimbazi, ni habari ambayo unaipata katika gazeti la Mwanaspoti. Katika gazeti la Mzalendo ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo, habari kubwa nasema Yanga ya chinja mnyama, kocha wa Simba Boko wakabili mziki wa Jangwani. Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Mzalendo. Waziri mkuu aongoza kilele cha mashindano ya NMB. Wanaonekana hapa kikosi cha Yanga wakishikilia kombe la ngao ya hisani. Man City yamaliza Chelsea.
Ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti la Mzalendo. Brazil yawaita mastaa wanne kutoka Uingereza. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 22 gazeti la Mzalendo. Mtanzania mchapa msauzi kwao. Habari kamili unaipata katika ukurasa wa 23. Lakini tunaambiwa 1-0 ushindi iliyoipata Yanga dhidi ya Simba katika mchezo wa ngao ya hisani. Sasa niangalie katika gazeti la Jamvi la Habari, Majaliwa aongoza wakimbiaji 3000 NMB Marathon. Ni habari ambayo iko hapa, lakini kuna habari ya kiburudani inasema filamu ya The Lion King yaendelea kuvunja rekodi. Habari kamili unaipata katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa 23. Katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma, habari kubwa ni Yanga ya mataji. Wanaonekana hapa mashabiki pamoja na timu ya Yanga wakishangilia au wakishikilia kombe la ngao ya hisani. Kuna habari nyingine inasema Arteta akili yote kwa Spurs leo. Ni habari ambayo naipata katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa 22. Na kuna habari hapa inasema yaliyojiri Simba Yanga kwa Mkapa. Ni habari ambayo ipo huku katika ukurasa wa za nyuma kabisa wa gazeti la Habari Leo. Tanzanite Queen yaanza vizuri kombe la dunia. Habari kamili unaipata katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma kabisa. Mtazamaji wa Niuweza TV, tunaishia hapo kwa leo katika magazeti, ambapo nimekusomea vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali, lakini nakusii endelea kuwa na sisi mpaka mwisho wa siku ili kuweza kupata makala, taarifa za hapa na pale, pia na vitu vingine vingi. Jina langu ni Ramadhani Shawali na kusiendelea kuwa na sisi.